Muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 11 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Wakazi katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kushinikiza ongezeko katika fedha zinazoelekezwa katika masuala ya huduma za afya ya uzazi. Kwa mujibu wa mshirikishi wa masuala ya haki za afya ya uzazi SRHR katika shirika la Faith to Action Rebecca Mayabi, ni kuwa bajeti inayoelekezwa katika masuala ya afya ya uzazi imekuwa ikipunguzwa licha ya ongezeko la mahitaji mashinani kuongezeka maradufu. Akizungumza wakati wa kufunguliwa kwa warsha ya siku 5 ya kuwapa mafunzo vijana, mashirika ya kijamii pamoja na mashirika ya kidini, ni kuwa washikadau hawa wanafaa kuongea kwa sauti moja katika kuangazia masuala ya afya ya uzazi ambao yanaathiri jamii ya Marsabit. Serikali ya kaunti ya Marsabit imeorodheshwa katika nafasi ya kwanza kwenye orodha ya kaunti 9 zilizotumia angalau asilimia 30 ya mgao wake kwenye miradi ya maendeleo katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 2024. Hii ni katika ripoti iliyotolewa na Hazina ya Kitaifa. Marsabit imeongoza katika orodha hiyo baada ya kuelekeza asilimia 38.6 ya mgao wake kwenye miradi ya maendeleo. Kaunti ya pili ni Narok iliyotumia asilimia 34, ya tatu ni kaunti ya Homa Bay ambayo ilitumia asilimia 33.3. Kaunti nyingine kwenye orodha hiyo ni pamoja na kaunti ya Mandera iliyotumia asilimia 33.3, Siaya asilimia 32.6, Trans Nzoia asilimia 31, Kitui asilimia 30.8, Kilifi asilimia 30.6 na kisha Turkana iliyotumia asilimia 30.6 katika mwaka huo wa kifedha. Raia 9 wa Ethiopia wameshtakiwa katika mahakama ya Marsabit kwa kosa la kuwa nchini Kenya kinyume na sheria. Mahakama imearifiwa kuwa mnamo tarehe 15 mwezi huu wa Februari katika mto Merile, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, raia hao 9 wa Ethiopia walikamatwa wakiwa nchini bila stakabadhi hitajika. 9 hao walifikishwa mahakamani leo tarehe 17 mbele ya hakimu mwandamizi Simon Arome, ambapo walikubali kosa dhidi yao. Walipigwa faini ya shilingi 10,000 au kifungo cha miezi 6, huku hakimu Arome akiagiza raia hao kurejeshwa makwao. Na viongozi katika kaunti ya Samburu wamekaribisha mipango ya ujenzi wa kilomita 38 za lami katika barabara kuu ya Maralal kuelekea Baragoi pamoja na ile ya Kisima Wamba. Viongozi pamoja na wakazi wamesema kwamba mipango hiyo itasaidia pakubwa katika kuletea kaunti hiyo maendeleo. Wamesema kwamba tangu taifa kupata huru, kaunti hiyo haijawahi pata barabara ya lami. Serikali ya Kenya Kwanza inaunda sera na kuchukua hatua za kiutawala ili kuangazia changamoto zinazoibuka katika utekelezaji wa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha utekelezaji fanisi na endelevu wa mpango wa upatikanaji wa afya kwa wote nchini maarufu UHC. Kulingana naye, utoaji huduma bora za gharama nafuu na zinazopatikana kwa wote ni moja ya hatua bora zaidi zinazochukuliwa na utawala wa sasa kuchochea mabadiliko ya kiuchumi humu nchini. Ni muktasari msikilizaji, lazidi kusikiliza Radio Jangwani na kudokoa dokoa makupekua pekua mitandao yetu ya kijamii kwa habari zaidi. Nitarejea tena papa hapa saa 12 jioni kwa Shajara japo kimuktasari, na baadaye saa 1 jioni kwa Shajara kamili. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.